Wewe niambie, una chama tawala leo kinaogopa kutangaza. Yaani chama tawala kinaogopa kutangazia watu wakajiandikishe. Yaani CCM wanaogopa kukodisha gari liwaambie watu vituo viko hapa kajiandikisheni. Chama tawala kinaogopa kuwatangazia wananchi wake wakajiandikishe. Tume inapita na magari yao. Mimi nimepita kule kwangu, sanaa mtupu. Tangazo, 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 kajiandikishe. Tangazo, tangazo, kajiandikishe. Malaria, malaria inaua. Sanaa mtupu. Yaani mwanamke anapigwa pigwa kitu kuelewi nini kimeendelea hapa. Kipindi kile cha miaka ya nyuma wakati Jakaya rais, nyinyi ni mashuhuda. CCM walikuwa wanatoa magari, Chadema wanatoa magari, TLP wanatoa magari. Kulikuwa angalau kulikuwa demokrasia haijakomaa, angalau ulikuwa unaona kuna ushindani wa kisiasa. Leo chama tawala kinaogopa. Yaani barua hii, huyu mkurugenzi huyu wa ovyo kabisa huyu anaandikia chama barua, anakiambia amruhusiwi kutangaza, amruhusiwi kupiga nyimbo za chama. Mpuuzi huyu. Huyu ni mtu ambaye kwenye ofisi ya serikali analipa posho kodi ya umma. Mke wake anaenda sokoni kwa kodi ya umma, watoto wake wanasoma kwa kodi ya umma, analipa umeme kwa kodi ya umma, anatumia gari ya serikali kwa kodi ya umma. Anakizuia chama cha siasa kisitangaze watu kwenda kujiandikisha. Hawa watu watalipa. Hii nchi inaharibika. Rais anisikilize, nchi inaharibika kwa sababu wanaua election systems, wanaua confidence ya watu kuamini katika uchaguzi. Mimi nashiriki kwa sababu ya ujasiri na nataka kulipa gharama ya kuhakikisha kwamba nchi yangu inakuwa bora, lakini kama ningesema nifikirie vibaya, wala ni uchaguzi sio wa kwenda huu, sababu ubaya wote umeshaanza kutengenezwa. Uliona kule kusini kule OCD anaandika barua ya kuzuia nini? Ya kuzuia mkutano. Na mimi mngenishirikisha barua kabla mjamjibu, mngeandika hivi: acha upumbavu wako mtiifu katibu wa chama. Anaandikaje hiyo barua nje na kanuni, nje na uchaguzi ni matangazo. Anakwambia msitumie nyimbo za chama, tutumie nyimbo za nani? Za baba yake. Huyu ameletwa hapa kwa mission. Mimi nimwahakikishie hivi, sio hapa tu, kote ukiangalia, nenda kule kusini, kule wapi kule, Simiyu wapi kule, unaangalia unaona mambo gani? Kuna kijana mmoja amebambikizwa mahali, unaona anapeleka majina, anaandika majina, anaandika majina. Alafu yule msimamizi, ukitaka kujua msimamizi sio msimamizi wa tume, ni kada wa CCM, kwa sababu mimi nikuletea majina ni nje ya utaratibu, unalisi yale majina kwenye daftari. Watu wetu ule utaratibu wa kawaida huko hivi, miaka yote tumeshiriki chaguzi. Mkifunga jioni, mtu anachukua jina la mwisho na namba, labda ameishia namba 60 na anachukua namba ya kwanza. Kesho asubuhi mtakapokuja kurejea kwenye zoezi, unaangalia kama ile karatasi ndo ile ile. Sasa hivi hata karatasi hawaruhusiwi kuangalia, na ni maelekezo yametoka nchi nzima karibu. Maana yake ni nini? Wakishachukua hii listi wanakwenda kutengeneza listi nyingine, na hiyo listi nyingine ndiyo itakayobandikwa siku ya uchaguzi, ambao watarotate wapiga kura. Wanachukua, tuna taarifa kwamba wanazungusha wapiga kura, wanachukua watu waliojiandikisha Lemara, wanawachukua na rais, wanawapeleka labda Gutoto, wanawapeleka wapi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.